Tuko hapa AIC Chemutheke. Leo nimekuja kuabudu hapa, ndio nyumbani, na nimekuja kuabudu hapa na watu wangu wa nyumbani, ile local church yangu, na tumeabudu vyema na tunashukuru Mungu kwa yote ya yale ambayo ametenda. Kwanza nimekuja kushukuru kwa sababu walinipigia kura nyingi, na nilikuja hapa wakaniombea na nikawaahidi ya kwamba nitakuja ili tushukuru Mungu. Kwa hivyo leo nimekuja kuwashukuru na kushukuru Mungu. Nataka kuongea kidogo kuhusu siasa za Ukambani. Ukambani tuko na kiongozi, tuko na baba anaitwa Stephen Musyoka Kalonzo, Kalonzo Musyoka. Huyo ndio baba wa Ukambani na ndio baba ambaye tunamtegemea kabisa na tunamwangalia akaweze kupatiwa kura zote za Ukambani bila kugawanya kura za Ukambani. Naomba watu wa Ukambani, watu wa Machakos, watu wa Kitui, watu wale wengine wa Makueni, wote tushikane pamoja, tuchunge kura zetu zote, tupatie Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka 2022 ili awe president wetu. Za Ukambani hatutaki yoyote iende mahali popote. Tunajua kuna UDA, tunajua kuna vyama vile vingine, lakini tunataka kuwatangazia saa hii ya kwamba Ukambani the unity is there. Na mkitaka kujua kwamba unity ya Ukambani iko, muangalie kura za Senator Kavindu vile zilipigwa Machakos, zilipigwa kwa wingi, it was a landslide. Na Ukambani Stephen Kalonzo Musyoka kura zake zitakuwa landslide. Kule kwengine ndio tutaenda kuomba kura, na pia ninajua watatupatia, kwa sababu kama Central tumesimama na nyinyi sana. Kumbukeni wakati wa Kibaki, Kibaki angeweza kutawala kama si Mheshimiwa Kalonzo alimpatia ma MPs wake ili akatoshelesha ile namba ambao anatakana kuwa nayo kama president. Na tumesimama pia na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo ni wakati wenu Central mrudishe mkono, ni wakati wa Kalenjin warudishe mkono. Kumbukeni Kalonzo alisimama na nyinyi miaka 24 wakati Moi alikuwa president. Kalonzo alikuwa chini yake na hakumsaliti. Kwa hivyo tunaomba makabila yale mengine yote, County 47 of Kenya, mtushike mkono, Kalonzo aingie. Kiangalia wale watu wote wamesimama, Kalonzo tu ndio hana record ya corruption ama ya wizi, na kwa hivyo huyo tu ndio anaweza kuambia watu tumalize corruption, na awe haiwezi kuhit back. Wale wengine hata akisimama hata akisema itamfuata na ita hit back. Kwa hivyo tumchague huyo ndio aongoze Kenya vizuri na mambo ya corruption yaishe ndani ya taifa letu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hapa pia viongozi wa Ukambani wote tushikamane, tuweze kuongea kwa sauti moja. Hatutaki matengano, hatutaki mambo yale tuliona jana katika mazishi ya Mwingi. Naomba kabisa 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 tuweze kushikana kama viongozi wa Ukambani na tuweze kuongea na sauti moja. Asanteni. Ni.